Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu unayetufuatilia kupitia kurasa mbalimbali za kijamii, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram pamoja na TikTok. Nikukaribishe katika kipindi chako pendwa cha maswali ya usio imani, Radio Maria Tanzania. Hivi leo uko nami Frateri Emiliani Samson Mahinya naye kujibia moja kwa moja kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Karibu tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru ee Mungu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki, ili ufalme wako uenee hapa duniani nasi tuwe huru katika ukweli, kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, amina. Hivi leo mpendwa msikilizaji, nitakuwa nikijibu swali ulizwa na wasikilizaji wetu watatu, wao ambao wameuliza hivi: naomba kufahamu historia ya sala ya Salamu Maria kutoka katika maandiko matakatifu. Naomba kufahamu historia ya sala ya Salamu Maria kutoka katika maandiko matakatifu. Hongereni kwa swali lenu zuri, ndugu wapendwa wasikilizaji, ambao kwa kweli mmeonyesha shauku yenu ya kutaka kujua kiundani juu ya sala hii, ili basi katika kujifunza mafundisho haya mjichotee neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Mpendwa msikilizaji, basi kwa kujibu maswali hayo ni wasini nyinyi nyote muungane pamoja nami mpaka mwisho wa jibu letu la hivi leo. Kwa kifupi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba sala hii ya Salamu Maria kwa Kilatini pia huitwa Ave Maria. Kwa asili ni sala ya Wakatoliki wa kanisa la Kilatini ambayo inamsifu Bikira Maria na kumwomba sala zake hadi saa ya kufa. Sala hiyo imeenea pia hata kwa baadhi ya Wakristo wengine wasio Wakatoliki, hasa Waanglikana, lakini kwa namna tofauti inatumiwa pia katika Ukristo wa Mashariki. Sala hiyo, mpendwa msikilizaji, husaliwa hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Mpendwa msikilizaji, tofauti na wasikilizaji wetu baadhi wanaouliza au kusema kwamba sala hii pengine haipo katika maandiko matakatifu, jambo hili si kweli kwamba sala ya Salamu Maria haijaandikwa katika maandiko matakatifu. Hii ni kwa sababu sehemu kubwa ya sala hiyo inatokana na Injili ya Luka moja kwa moja, yaani sehemu ya Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28 na aya ya 42. Salamu uliyejaa neema, Bwana yunawe, maneno ya malaika Gabrieli. Na pia umebarikiwa wewe kati ya wanawake na umebarikiwa mzao wa tumbo lako, maneno ya Elizabeti. Mpendwa msikilizaji, ni sehemu hizo mbili ambazo ndizo mzizi unaounda sala hii ya Salamu Maria. Kwa kigezo hicho tutakubaliana kwamba ni wazi sala hii asili na chimbuko lake ni kutoka katika maandiko matakatifu. Mpendwa msikilizaji, baada ya maelezo hayo tutazame kwa kina basi historia ya sala hii ya Salamu Maria, lakini pia tutaona kutoka katika matini nyingine ya kanisa inayoeleza juu ya sala hii ya Salamu Maria. Mpendwa msikilizaji, katika karne ya 13 sala ya Salamu Maria ilikuwa ikiundwa na maneno hayo tu kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28 na aya ya 42, pamoja na kuingiza jina la Maria, yaani Salamu Maria uliyejaa neema, Bwana yunawe. Maneno ya malaika Gabrieli pia katika Injili ya Luka sura ya kwanza ya 28, na pia umebarikiwa wewe kati ya wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maneno ya Elizabeti, Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 42. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, inavyoonekana katika ufafanuzi wa Mtakatifu Thomas wa Aquino mwishoni mwa karne ya 15 yaliongezwa maneno ya kumwomba Maria sala zake. Hatimaye sala hiyo ikasaliwa kwa Kilatini hivi: Ave Maria gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc in hora mortis nostre. Amen. Na tafsiri yake kwa Kiswahili ndiyo ambayo tunaisali hata hivi leo, yaani Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Na hivyo mpendwa msikilizaji, ndivyo hata hivi leo tumeipata katika ukamilifu wake sala hii ya Salamu Maria, ambayo kwa kweli asili na chimbuko lake nimekwisha kueleza kwamba ni kutoka katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 28 na aya ya 42. Aya ya 28 yasomeka hivi: Salamu uliyejaa neema, Bwana yunawe, ikiwa haya ni maneno ya malaika Gabrieli. Na Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 42 yasomeka hivi: Umebarikiwa wewe kati ya wanawake, na umebarikiwa mzao wa tumbo lako. Haya yakiwa ni maneno ya Elizabeti. Mpendwa msikilizaji, ni sehemu hizo mbili ambazo ndizo mzizi unaounda sala ya Salamu Maria. Kwa kigezo hicho tutakubaliana kwamba ni wazi sala hii asili na chimbuko lake ni kutoka katika maandiko matakatifu. Kuanzia na kushiriki kwa pekee yake kwa Maria katika tendo la Roho Mtakatifu, makanisa yameendeleza sala kwa Mama Mtakatifu wa Mungu, likiweka katika nafsi ya Kristo aliyedhihirika katika mafumbo yake. Katika tenzi zisizo na idadi na nyimbo zinazodhihirisha sala hii, kuna mienendo miwili kwa kawaida, mmoja baada ya mwingine. Mmoja humtukuza Bwana kwa sababu ya mambo makuu aliyoyatenda kwa ajili ya mtumishi wake mnyenyekevu na kwa njia yake kwa ajili ya watu wote. Mwingine unamwaminisha mama wa Yesu maombi na sifa za wana wa Mungu, kwa sababu yeye sasa anatambua ubinadamu ambao ndani yake amechumbiwa na mwana wa Mungu. Mpendwa msikilizaji, kuanzia na kushiriki kwa peke yake kwa Maria katika tendo la Roho Mtakatifu, makanisa yameendeleza sala kwa Mama Mtakatifu wa Mungu, likiweka katika nafsi ya Kristo aliyedhihirika katika mafumbo yake. Katika tenzi zisizo na idadi na nyimbo zinazodhihirisha sala hii kuna mienendo miwili kwa kawaida, mmoja baada ya mwingine. Mmoja humtukuza Bwana kwa sababu ya mambo makuu aliyoyatenda kwa ajili ya mtumishi wake mnyenyekevu na kwa njia yake kwa ajili ya watu wote. Mwingine unamwaminisha mama wa Yesu maombi na sifa za wana wa Mungu, kwa sababu yeye sasa anatambua ubinadamu ambao ndani yake basi amechumbiwa na mwana wa Mungu. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 2675. Mpendwa msikilizaji, nikielekea katika kuhitimisha jibu la wasikilizaji wetu waliouliza swali lao, msikilizaji wetu Michael Luko Mhile wa Jimbo Katoliki la Iringa, Romas Simon kutokea Jimbo Katoliki la Bukoba, pamoja na Juliana Ambrose kutoka Jimbo Katoliki la Ifakara. Nikueleze tena kuwa sala hii ya Salamu Maria ambayo kwa Kilatini huitwa Ave Maria, kwa asili ni sala ya Wakatoliki wa kanisa la Kilatini ambayo inamsifu Bikira Maria na kumwomba sala zake hadi saa ya kufa. Sala hiyo imeenea pia hata kwa baadhi ya Wakristo wengine wasio Wakatoliki, hasa Waanglikana, lakini kwa namna tofauti inatumiwa pia katika Ukristo wa Mashariki. Sala hiyo husaliwa hivi: Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Pendwa msikilizaji, tofauti na wasikilizaji wetu wengine walivyouliza, si kweli kwamba sala hii haijaandikwa katika maandiko matakatifu. Nami nimekueleza wazi kwamba hii ni kwa sababu sehemu kubwa ya sala hiyo inatokana na Injili ya Luka moja kwa moja sura ya kwanza aya ya 28 na aya ya 42. Salamu uliyejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa wewe kati ya wanawake na umebarikiwa mzao wa tumbo lako. Na hapo nimefika tamati ya jibu langu. Ulikuwa nami Frateri Emilian Samson Mahinya, niliyekuwa nikikujibia moja kwa moja kutoka hapa Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Songea.
Tunaendelea kuwakaribisha kuendelea kutuuliza maswali mbalimbali kwa kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu namba 07 53 47 96 46 au kwa barua pepe maswalimaria@gmail.com. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru we Mungu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.